Min adabi al-utas, adabu ya pili ni hamdulillah, hamdullahi ta'ala, kumsifu Allah, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Hamdullahi ta'ala ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, kwa kusema alhamdulillah. Sheikh anatuambia wahmidillah, mhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah. Au baadhi ya riwaya imesema alhamdulillah ala kulli hal, kusema hivyo alhamdulillah ala kulli hal. Kwa imma useme alhamdulillah, katika riwaya nyingine pia imesema, imethibiti kusema alhamdulillah ala kulli hal. Sifa njema zote ni zake Allah katika kila hali. Na dalili ya hilo ni hadithi ambayo ameipokea Imam Abu Dauda wa ghairuhu kwa sanad iliyokuwa sahihi kutoka kwa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume wa Allah amesema, idha atasa ahadukum falyaqul, atakapopiga chafya mmoja wenu katika nyinyi na aseme alhamdulillah ala kulli hal, sifa njema zote ni zake Allah juu ya kila hali. Sawa. Waliyaqul akhuhu au sahibuhu, na aseme ndugu yake au rafiki yake, yarhamuka Allah, Allah akuhurumie. Wayaqulu huwa, na aseme yeye, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah kuongozeni na atengeneze jambo lenu. Hiyo ni adabu ya ngapi? Ya pili, min adabi al-utas, hamdullahi ta'ala, kumhimidi Allah biqaulik, kwa kusema alhamdulillah au kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Sifa njema zote ni zake Allah juu ya kila hali, juu ya kila hali. Sawa. Na kuna baadhi ya watu wanafanya, wanaongeza ya kwao, wanasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu almusta'an. Wanaongeza ya kwao. Hiyo ni ukuzua huko, ni kuzusha katika dini. Huko ni kuzua katika dini, haifai kusema hivyo. Haifai kusema maneno hayo. Tunatakiwa tuseme kama vile ambavyo tumefundishwa, kama vile ambavyo ametufundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Na hili limekemewa na sahaba mtukufu. Jambo hili ambalo tumelitaja hivi sasa limekemewa na sahaba mtukufu katika zama zake Ibn Umar. Aliambiwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, na alikuwa ni katika ashaddu as-sahaba tamassukan bis-sunna, kwa ni mkali katika sunna na kukemea bid'a. Huyu Ibn Umar sami'a rajulan atasa, alimsikia mtu mmoja amepiga chafya, faqala, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Faqala lahu Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia yule mtu, ma hakadha allamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sivyo hivyo alivyotufundisha mtume wa Allah. Bal qal, bali mtume amesema, idha atasa ahadukum falyahmidillah, atakapopiga chafya mmoja wenu katika nyinyi na amhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, au katika riwaya alhamdulillah ala kulli hal. Walam yaqul Na wala hakusema Mtume waliyusalli ala rasulillah, na amsalie Mtume Muhammad, hakusema hicho kitu. Wewe unaongeza ya kwako. Ibn Umar amkataza. Maneno yamekuja katika Sunan Tirmidhi bisanadin hasanin. Sawa jamaa. Tayib, hiyo ni adabu ya ngapi? Ya pili. Thalithan, adabu ya tatu, min adabi al-utas, miongoni mwa adabu za kupiga chafya ni min adabi al-utas, miongoni mwa adabu za chafya ni tashmitu al-atis, tashmitu al-atis. Tashmitu al-atis idha hamida Allah, kumwombea dua aliyepiga chafya atakapokuwa amemhimidi Allah. Tashmitu al-atisi idha hamida Allah, kumwombea dua aliyepiga chafya atakapokuwa amemhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Sheikh hapa akasema fa idha shammataka ahadun faqala yarhamuka Allah, akikuombea dua ya rehma mtu akakwambia Allah akuhurumie, hiyo ndio nini? Tashmitul atis, kumwombea dua aliyepiga chafya idha hamida Allah, ikiwa atamhimidi Allah. Na hili ni kwa hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutokana hadithi Anas mtoto wa Malik Allah ridhie, qala, amesema Anas bin Malik amesema atasa rajulani inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walipiga chafya watu wawili mbele ya Mtume alayhi wasallam. Fashammata ahadahuma wa lam yushammit al-ukhra au al-akhar, akamwombea dua ya rehma mmoja wapo na mwingine hakumwombea dua. Amepiga chafya ya kwanza akamwombea dua yarhamukallah, akapiga chafya mwingine Mtume akanyamaza kimya. Unaelewa? Faqala alladhi lam yushammit, yule ambaye hajaombewa dua baada ya kupiga chafi akasema, akasemaje? Atasa fulan fashammathu, fulani akapiga chafi umemwombea dua, wa atastu falam tushammitni, na mimi nimepiga chafya kuja niombea dua, kwa nini ya Rasulullah? Faqala, Mtume akasema hadha hamidallah ta'ala, huyu nimemwombea dua kwa sababu alipopiga chafya alisema alhamdulillah, ndiyo maana mimi nikamwambia yarhamukallah. Wa innaka lam tahmidillah ta'ala, na wewe umenyamaza kimya tu, hujamhimidi Allah, hukusema alhamdulillah. Tumeona mpaka hapo. Hadithu ipo katika Sahih Bukhari na Muslim. Kwa hiyo mtu, na ndio maana ahlul ilm sema ikiwa mtu atapiga chafi akanyamaza kimya, fa anta mukhayyar, basi wewe una khiyar, ukitaka utamwombea dua ya rahma, ukitaka utamwacha. Lakini akisema alhamdulillah, basi wewe unatakiwa muombee dua ya rahma. Wazi? Umeona mpaka hapo? Wa min adab al-utas,